Onore gotera chingero.
Aha, misong'eng'o.
Mr. Ng'o itari ominto.
Okay. Bono ekanisa lile liyokwenda Sunday, Saturday.
Kanisa nkogenda nene ya SDA.
SDA, Seventh Adventist Church. Okay. Aha. Ing'o gotebe chiwendega.
Naiboretwe nkanyora efamiri yaito ekoenda ororo.
Aha. Yesu ngai ari kwenda.
Na ekanisa ya SDA.
Aha. Ebibilia naye na inje ning'o gokwana ekemani.
Ebuku egokwana ekeene.
Ebibilia gokwana ere ekeene.
Ebuku nere egokwana ekeene.
Tiga torore Ngai are kwenda gose. Naende igoro amache okanya konyu 4:16 Luka. Shuka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Safi. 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 Kama mpe. Umesikia ndugu yangu hiyo andiko?
Nasikia
Siku ya Sabato, sawa?
kama ilikuwa kawaida yake, aliingia sinagogi,
Aliingia wapi? Safi. Sinagogi ni nini?
ni kanisa,
Aha, mimi na wewe na Biblia nani kweli?
ni Biblia,
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
eh?
Waliotafsiri hiyo Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Na Roho wa Mungu
Wanaweza kosea?
au kosea.
Hawawezi kosea, si ni kweli? Hebu Biblia ituambie nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sawa, mpe kwa igule.
Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Safi. Biblia igukwana.
Ebuku egokwana,
Aha, bana ing'ananete bagokwana ekemaene bakong'aini.
ebuku egokwana, ebuku egokwana.
Eh? Nakiyote
Sinagogi ni msikiti
ningi. Sawa, na wewe wao unasema Yesu alikuwa anaenda wapi?
wa sinagogi.
Sio kanisani, sawa? Si ni kweli?
Sinagogi, kanisa iko na sinagogi.
Ah, sasa sinagogi, kanisa haina sinagogi.
Iko na nini?
Kanisa iko na nini? 2:12 Ufunuo iko na hiyo
Fungu 12.
2:12 Ufunuo.
Nawaandikia nyinyi
Tomonto siatagete okobori nonya kuoboa gogoku ogochia ebwe bono ae njukora pasta amang'ana sawa.
Ufunuo wa Yohana
11:17 Wakorintho wa kwanza na change channel 17.
11, Wakorintho wa kwanza 11:17.
Safi
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
safi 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 safi, mpe haya. Biblia yatakie
Mahali wanapokusanyika si kwa ajili ya faida, bali si ajili ya hasara.
si kwa ajili ya nini, bali ni kwa ajili ya sala. Sawa, tumalize tujue ni wapi hapo mnakusanyika juu ya sala, si kwa ajili ya faida.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Safi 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 safi, mpe. Unajua maana ya uzushi mzee?
Kaniambia
Uzushi ni unakuta Mkristo wa Sabato hawezi kuenda Catholic. Ni ukweli ama ni uongo?
si ukweli.
Wewe ukiwa Msabato unaweza enda Catholic?
Nyinyi msabato, mbona mimi nimeshiriki na nyinyi?
Nasema hivi, yaani Mkristo anayeenda Seventh Adventist Church tali kwenda Catholic. Leke maene.
Ingoma nyara
Okomana. Aye kwanya gochi Catholic.
na kile Katoliki na kile SDA.
Ah. Waliete mugati gari kanisa.
Ingeto mugati kwa Seventh Day Adventist.
Naoma yetiningie kimwale koli.
Haya na orante yo msabibu.
Itigatororie Biblia bose. 4:9 Ezekiel. Tunampeleka huyu ndugu yetu ambaye hawasikii lugha ya huko kwetu, anakula mkate kanisani. Nataka tuangalie, je, ni ukweli ni mwili wa Yesu ama ni mambo zake? 4:9 Ezekieli, kama umeme.
4:9 Ezekiel,
Ezekieli. Naam. Take mugako. Ikore.
Ezekiel 4:9.
Jongwa. Jongwa. Aina tatomi.
Njongwani. Eta to minto injongwani. You know, yani njongwani. Ah, nilikuwa nasema wewe ni baba yangu. Mimi naitwa Ali, wewe Onywa. Nataka nikukaribishe mzee bwana, tusalimie, tusikie jina la Yesu na Mungu, kisha uende zako. Dakika moja tu, mpe Mungu. Njoo. Njoo. Uko sawa? Nakukaribisha sawa. Karibu. Shuka. 4:9.
Pia ujipatie ngano na shayiri na kunde.
Safi. Safi. Mpe huyo mzee huyo. Igatokuonio mugakori nakio mugakori biore kabisa nakibao Ben Bondeni kanisa kio kwenu SDA Seventh Adventist Church neyango neyango ya Yesu.
Yande kabisa. Eli Eondeli Bidie eh ya Yesu
Neringete gapa
rituko ria Sabato naria
tuorokire tukonye
omanyete
tomaeti igatorore gose 1:16 Marko.
1:16 Marko inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simioni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Safi. Sawa. Safi. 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 Safi.
Yesu akawaambia, njooni munifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Safi. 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 Mpe. Yesu anasema alikuwa anapita akaona nani na nani, akawaambia wafanye nini?
Simioni na Petero walikuwa wavuvi
Akawaambia wamfuate, atawafanya wavuvi wa nini?
wa watu.
Ehe, mpe, twende.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Safi.
Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao.
Safi. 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 Sawa.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Safi. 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 Sawa.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Safi.
Na mara siku ya Sabato
Sikiliza mzee, siku ya Sabato wewe ukienda kanisani, Yesu na wanafunzi wake alifanyeje?
Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha.
Safi. Safi. Mpe. Mzee, kumbe siku ya Sabato Yesu ameingia jengo inaitwaje?
Sinagogi
Sinagogi. Sinagogi ni nini?
ni kama kanisa.
Si kama kanisa, ni kanisa.
Kanisa
Imeandikwa wapi tusome?
sinagogi ni kanisa.
Hebu tuangalie hapo kwa Biblia ni nini. Muoneshe. Mama kusoma. Moyo mwezi wa kusoma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Aha. Mpe. Waigure. Sinagogi nini?
Sema ni
Ni Biblia imesema, si yeye. Biblia inasema sinagogi ni nini? Tumira maiki. Sinagogi nini?
msikiti wa Wayahudi.
Safi. Kumbe Yesu tunampata siku ya Sabato anaenda msikitini, wewe wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo wewe ili uwe unamfuata Yesu unafaa uende wapi?
Kanisa
Hapana, Yesu ameenda kanisa
umeenda sinagogi,
ambaye ni nini?
msikiti ya Wayahudi,
Ha, ili uwe mkweli unamfuata Yesu, wewe unastahili uende wapi?
msikitini,
Sio wapi?
sio kanisani.
Uko tayari kumfuata Yesu?
Tena mfuata
Unamfuata msikitini,
kanisa, kwa kanisa,
lakini Biblia inasema uende wapi?
msikitini, sio kanisa.
Sio wapi? 3:11 Luka, wacha nikuvalishe kisha twende msikitini.
3:11.
Luka.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Safi. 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 Mpe. Mzee, Yesu anasema kama huna kanzu upewe nini?
Pewe kanzu.
Uko tayari kupokea kanzu? Eh? Unakuwa mpinga nani?
Eh,
Unakuwa mpinga nani? Yesu anasema upewe kanzu, sawa?
amesema Mwenye amesema mwenye ako na mbili.
Uko tayari kupokea kanzu? Mimi niko na mbili, niko tayari kukupa moja. Uko tayari kupokea?
Hakumaanisha
Hapa imaanisha aje baba?
Hata ikiendelea,
sio hivyo, haikuwa hivyo, sio hivyo,
Hmm? Ni aje?
endelea hiyo aya.
sio lazima iwe kanzu.
Safi. Unaamini Yesu?
Muamini.
4:10 Mathayo. Ama hiyo Biblia mzee, hebu mpe. Mpe huyo mzee kidogo mic. Mike. Mzee, unaamini hiyo Biblia ama unaona tumekuja nayo?
Yesu.
Hebu confirm kwanza, kwa sababu uende ukakataa kuamini kwa sababu unadhania ni yetu. Confirm. Confirm.
Ni Biblia, ni Biblia hii.
Uko na swali? Ni Biblia, ni yenyewe inasema Yesu alienda wapi?
Eh, 60.
Na anasema uvae nini?
Kanzu.
Kanzu. Sawa. Sasa nakuongezea moja ya kukamilisha kuwa msikitini kama Yesu. Sawa. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo.
Safi.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Safi. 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 Mpe. Bwana Yesu anasema umsujudie nani?
Mungu peke yake.
Na umwabudu yeye peke yake.